Na hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu pendwa ya Jini Ashura. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe, like, comment na share ili upate habari zetu mbalimbali na simulizi zetu mbalimbali pale tu tunapoziposti. Jini Ashura sehemu ya pili. Tangu niko mbali nilipokuona, mwili ulisisimka, moyo wangu ulishtuka. Unahisi dalili zote za upendo ndani yake. Tangu ulipokuona wewe unahisi upo katika bustani kubwa ya upendo. Wakati najielezea hivyo, sikujua naongea na jini. Tena jini huyo alikuwa jini mahaba. Nilizidi kujielezea. Samahani dada, kwanza ningependa kukufahamu. Jina lako unaitwa nani? Kama hautojali, mimi naitwa Juma Kiungi. Wewe je? Basi yule dada alitabasamu sana huku akiniangalia mara mbili, akiniangalia tena mara ya tatu, kisha akasema, mimi naitwa Ashura binti Lota. Mimi nikasema, Ashura, nashukuru kukufahamu, ila unajua nini? Ashura akaniangalia pia akaniambia, kuna nini? Ashura, nashukuru kukufahamu sana, lakini kuna vitu nilikuwa naomba uvijue. Kwenye maisha Mwenyezi Mungu aliumba vitu vingi sana. Aliumba miti, aliumba viumbe mbalimbali wa majini, aliumba viumbe mbalimbali wa nchi kavu. Ashura akaendelea kuitikia Na pia aliumba wanadamu, na wanadamu hawa ameumba katika jinsia mbili, jinsia ya kike na ya kiume. Lakini katika wanawake aliumba wanawake warembo sana wengi. Lakini ukiacha hao wanawake warembo, alimuumba Ashura. Wewe Ashura ni mwanamke wa tofauti na wanawake wote warembo waliopo hapa duniani. Yaani wewe umewazidi kwa vitu vingi sana. Na Mwenyezi Mungu alikuumba wewe, sijajua kwa kusudi la kukutana na nani, ila kama ndo mimi, basi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuletea huu kiumbe. Natamani kukwambia mambo mengi sana ambayo ulionayo, lakini siku hii itaisha na sio leo. Tunaweza kutumia mwaka na sifa zako haziwezi zikaisha kukuelezea. Itoshe tu kukwambia Ashura, wewe ni mzuri sana na mwanamke unastahili kutoka na mwanaume yoyote hapa duniani ambaye wewe unayehisi utakayempenda na sio yeye kukupenda, kwa sababu hakuna mwanaume anayekosa kukupenda wewe. Wameumba wengi warembo, lakini wewe umewazidi. Hakuna wa kufanana na wewe. Amini nakwambia. Mimi sio wale wanaimba ngonjera za kusifu na mapambio, hali ya kuwa ukweli hakuna. Haya ni maneno nayatamka mimi kutoka kinywani na yaliyo bora hapa duniani na ahera. Wewe ni mrembo, natamani kupata huduma yako ya maisha, natamani kuungana na wewe pamoja tuweze kuishi maisha ya ndoa na kuwa kama mke na mume na kuzaa watoto. Lakini hilo linakuja mara tu baada ya wewe kukubali ombi langu la kuwa mpenzi wako kwanza, na baada ya hapo vitakuja vitu vingine vitafuata. Ashura. Ashura aliniangalia, alicheka sana. Pia Aliniuliza, hayo maneno unayoongea yanatoka kinywani mwako kweli, au unalopoka, au ndio unachomaanisha katika maisha yako kuwa hujaona mtu mzuri duniani kuliko mimi, au ni maneno ya kunisifu tu? Maanake nyinyi wanaume na wajueni. Nikamwangalia Ashura, mimi ukweli nasema sijawahi kusifia mwanamke kwa sababu niliona wengi wanafanana, lakini wewe upo tofauti yao, wewe upo tofauti miongoni mwao. Ashura akasema, basi asante sana tena, asante sana Juma. Vipi, tunaweza kuwa wapenzi na kuanza safari mpya ya maisha? Ashura akaniangalia akanambia, nyinyi wanaume mna tamaa sana wengine, na wengine mnapenda kweli, na wengine mnajaribu tu wanawake baadaye kuwaharibu, kuwapa mimba na nkawaacha. Lakini wewe kama unalosema lipo moyoni mwako, tutajua tu, kwa sababu msema kweli ni yule ambaye anatamka maneno kinywani na anasema kwa vitendo. Wanawake warembo siku zote huwa wanagharamiwa. Je, unaziweza gharama zangu? Ashura aliongea, lakini nikafikiria, kisha nikamwambia Ashura, mimi nisikufiche, nafanya biashara ya samaki. Maisha yangu ni ya kawaida sana. Nakupenda kwa sababu wewe umenivutia na sijawahi kuona mwanamke kama wewe, lakini kukupenda kwangu nisikudanganye, kwa sababu bora nikukose lakini nikudanganye. Nikikudanganya siku nyingine hautaniamini. Nafanya biashara ya samaki, siku napata siku nakosa, alhamdulillah. Lakini kuwa na wewe kutanifanya kuongeza juhudi zaidi ya utafutaji na kupanua zaidi mipaka ya kibiashara, na tunaweza tukapambana wawili, kwani najua mwanamke bora ni yule mwanamke anayejua thamani ya mume wake na yeye akamsaidia katika upambanaji. Ashura aliniangalia kisha akasema, nyie wanaume na maneno mazuri na maneno ya kuvutia na wajua sana. Sasa usijali, muda huu unaenda sana, ngoja niondoke, nitasema nyumbani nikirudi. Wakati anaongea hivyo, Ashura alikuwa ameshaanza kupiga hatua kuweza kuondoka. Kapiga kama hatua 5 hivi. Nilimuita Ashura, aligeuka kaniangalia, Nikamwambia sasa unaondoka, hauniachii mawasiliano yoyote, unajua tutakutana tena wapi? Kanaambia usijali, wewe si unanipenda? Najua sana. Eti unanipenda. Sasa nakwambia hivi, kama unanipenda kweli tutaonana. Yaani kama unanipenda kweli tutaonana na nitakupa jibu lako. Basi hivyo ndivyo alivyoondoka na nikaishia kupata jina lake tu. Kuanzia hapo nikamtambua kama Ashura, lakini sikujua kama nilikuwa naongea na jini, tena jini mahaba. Na moyoni nilijisemea nikasema, Mwenyezi Mungu naomba nijalie niweze kukutana naye tena yule mwanamke. Lakini nilijikatia tamaa na nikaondoka mdogo mdogo kuelekea kwenye chumba nilichopanga na kulala, kuanza kuamka kesho asubuhi kwenda kununua samaki na kuweza kuwatembeza. Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, hiyo ilikuwa sehemu yetu ya pili ya Jini Ashura. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi subscribe, na pia usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya Jini Ashura inayokujia katika chaneli yako hii hii pendwa ya Asham TZ. Asham TZ ipo kwa ajili yako. Nikutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata vya Asham TZ YouTube online channel.